Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, sekta ya kilimo na uchumi wetu wote leo GDP ya Tanzania inazungumziwa zaidi ya trilioni 200 na kidogo. GDP, pato la taifa. Zaidi ya asilimia 26 ya pato hili inatoka kwa wakulima, lakini wakulima ni asilimia 70. Maana yake bado kuna makubwa sana, kwa sababu population kubwa iko huko, lakini inachochangia kwenye kapu ni kidogo, na vingi ni structural ambavyo vinasababisha. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sana. Mimi na wewe tumeingia pamoja bungeni, na bahati nzuri tulianzia backbencher pamoja, tangulia serikalini na mimi nikakufata. Tunafahamu ni namna gani sekta ya kilimo katika nchi yetu ilikuwa haipewi heshima inayostahili, lakini ni Rais Samia ndiye amekuja kuipa heshima inayostahili sekta hii. Ameongeza bajeti, amekuwa tayari. Pale pembeni amekaa mkurugenzi wa COPRA. Mamlaka ya COPRA na sheria hii ilitungwa mwaka 2009, lakini ilikuwa haiwezi kuwa functional kwa sababu inamnyang'anya kuanzia waziri wa kilimo mamlaka, yaani mazao yasiyokuwa na bodi. Sasa hivi mimi sitoi kibali, anayetoa ni yule. Sasa kuninyang'anya yale mamlaka ilikuwa ni shida, kumwanzisha yule ilikuwa mtihani. Wataalamu wote hawataki COPRA awe hai. Na kwa nini COPRA yupo? Kwa nini bodi za mazao zipo? Kwa nini ushirika upo? Kwa nini stakabadhi ya ghala ipo? Kwa nini Commodity Market Exchange TMX ipo? Ili tu hizi sheria za kuanzisha vyombo hivi vikifahamu kwamba watu maskini na watu wasiokuwa na kipato ambao hawawezi kushindana kwenye uchumi wa soko la kibepari ni wakulima, wafugaji na wavuvi. Sasa uwepo wa hii miundombinu inamfanya mkulima kuwa na mamlaka ya kunegotiate kuhusu bei yake. Yaani wakulima wa nchi hii, Naibu Waziri Mkuu, kwa muda mrefu walikuwa wanahangaika wenyewe, wakishavuna ndio tunakuja wote na masuti. Yaani ndio tunakuja sasa na masuti. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa dhati kwa kipindi cha miaka minne mitano, hatua alizochukua. Leo tuna benki ya ushirika. Leo vyama vya ushirika vimefufua viwanda na vimeanzisha viwanda vya mazao yao. Ukienda kwenye pamba, vyama vimeanza. Kwa hiyo sasa hivi tuna muunganiko, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mkuu, tunayo TADB, tunayo Coop Bank, tunayo Agitif. Huu ni upande wa fedha, na tunazo SACCOS. Huu ni upande wa fedha. Lakini upande wa masoko tunaye ushirika, tunaye COPRA, tunaye Warehouse Receipt System na tunaye TMX. Mwaka huu umesikia hapo kwenye taarifa, mazao yauzwa kupitia mfumo wa ushirika na stakabadhi ya ghala ni zaidi ya trilioni 4. Hizi ni fedha ambazo washirika wamepeleka mazao yao, na nataka ni taarifa, mwaka jana assessment tuliyofanya, mazao yote yaliyouzwa katika mfumo huu, wakulima wa Tanzania walipata angalau asilimia 70 ya bei ya soko la dunia. Au asilimia 70 ya bei ya soko la dunia. Hii inatusaidia hata bei ya soko la dunia ikianguka, tunakuwa na fursa ya kujua leo CIF India ni 1,100 dola, ni karibu shilingi 3,000. Mkulima auze bei gani? Mfumo wa stakabadhi tunaweka minimum price ambayo wanunuzi wanaanza kushindania kuanzia hapo kwenda mbele. Inatusaidia kuwa na ile wanaita price discovery, na tunarasimisha. Mheshimiwa Rais sasa hivi katoa fedha, huu mfumo wa ruzuku tumeanza sasa hivi, wakulima wanasajiliwa, tumeanza kupima mashamba yao, tumeanza kuwapa hati baadhi ya maeneo, na hii na mwaka huu wa fedha ili zoezi litaendelea.
Maana yake tunawarasimisha wakulima kuingia katika mfumo rasmi ili waweze kupata fedha. Mimi ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huko mbele hali ya wakulima wetu itabadilika sana.